Order, honorable members. Order. Order, honorable members.
Honorable Speaker, if you can protect me from this lady from Busia, who has a penchant for shouting a lot of things that makes no sense to anybody.
Order. Order, Honorable Catherine Omanyo.
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu umekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka kule kwenye bunge la kitaifa kwa sababu macho yote ya Wakenya sasa hivi yanaangalia vile ambavyo wabunge kwa mara nyingine watafanya maamuzi kuhusiana na ili swala la kuongezwa kwa bei ya mafuta. Kabla sijaendelea kuwaelimisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile ambavyo hali ilivyo sasa hivi kule kwenye bunge la kitaifa, huku wananchi wakiendelea kujiandaa kuingia kwenye maandamano, ningependa kuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, sasa wabunge wapo taabani tena baada ya tukio la mwaka wa 2024 ambapo wananchi waliandamana kupinga finance bill mpaka wakaandamana kwenye bunge la kitaifa. Natumai wabunge walijifunza jambo. Sasa ni kipindi kingine ambapo wananchi wanawategemea viongozi ambao waliwachagua hao wabunge waweze kusimama na wao wakati wanapinga bei ya mafuta ama kupandishwa kwa bei ya petroli pamoja na diesel. Tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, viongozi mbalimbali kutoka kwenye upande wa serikali na kutoka kwenye upande wa opposition wamejitokeza na kukashifu ili swala la kuongezwa kwa bei ya mafuta, lakini idadi kubwa, watazamaji wangu, ya wabunge mpaka sasa hivi wapo kimya, ni kama wanaendelea kujadiliana vile ambavyo wataenda kuzungumzia ili swala kule kwenye bunge la kitaifa, kwa sababu ni wao ndio tunawategemea sasa hivi waweze kureview hii bei ya mafuta, kwa sababu wasipofanya hivyo wananchi wako tayari kuingia kwenye maandamano kama vile ambavyo wameanza kujipanga tarehe 21 mwezi huu wa 4 ambayo itakuwa ni siku ya Tuesday next week, kutakuwa na maandamano makubwa. Alafu nayo hiyo tarehe 23 the United Opposition na wao wamepanga maandamano yao baada ya zile siku 7 ambazo wamezipeana kuweza kutamatika. Kwa hivyo watazamaji wangu, sasa hivi wananchi wamekasirika na wabunge wanastahili kuwa makini ili kuhakikisha kwamba wamesimama na wananchi, wasiwasaliti kama vile ambavyo waliwasaliti pale mwaka wa 2024 mpaka wananchi wakalazimika kuingia kwenye maandamano. Sasa wazuie maandamano na mapema, kwa sababu haya maandamano, watazamaji wangu, huenda yakakuwa makubwa zaidi kuliko maandamano ya 2024. Maandamano ya 2024 hayakuwa na kiongozi wa upinzani, vijana wa Gen Z walijipanga tu wenyewe wakaingia kwenye maandamano, lakini maandamano ya sasa hivi unaona upinzani upo strong. Kuna timu ya Linda Mwananchi ambayo siku zote imekuwa ikisimama na wananchi. Kuna timu ya kina Rigathi Gachagua ya the United Opposition. Hao wote sasa hivi wako pamoja na vijana wa Gen Z, na kwa hivyo wako tayari kuwa support ili kuhakikisha kwamba wanadai haki zao na kupinga kuongezwa kwa bei ya mafuta. Akizungumza siku ya leo, mbunge wa Embakasi East Mheshimiwa Babu Owino amezungumzia kuhusiana na hili swala la kuongezwa kwa bei ya mafuta. Amelikashifu na kusema ya kwamba hii serikali ya William Samoei Ruto imekuwa disorganized, inaongozwa kwa njia ambazo zisizofaa. Kama inaweza kuongeza bei ya mafuta kiwango ambacho wananchi sasa wata struggle zaidi, uchumi utapanda. Sasa amesema kwamba wananchi wakuwe tayari kurudi kwenye maandamano, watakuwa na communicate the exact days ama dates ambazo watapanga kuwaita wananchi waingie kwenye maandamano ili kupinga kupandishwa kwa bei ya mafuta. Rigathi Gachagua alikuwa amesema ya kwamba wataitisha mass action, mass action ni the same na maandamano. Sasa Babu Owino amesema maandamano, vijana wa Gen Z kwa upande mwingine tarehe 27 na wao watakuwa wanaingia kwenye maandamano. Kwa hivyo sasa kibarua kiko kwenye upande wa wabunge, wakati wataenda kwenye kikao kingine waweze kujadili, waone kama watateremsha hizi bei ambazo zimeweza kuongezwa ama watafanyaje ili wananchi waweze kuridhishwa na bei ya mafuta. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Babu Owino akizungumza siku ya leo kuhusiana na kuongezwa kwa bei ya petroli pamoja na diesel hapa nchini Kenya, na pia vile ambavyo wanajipanga ili kuingia kwenye maandamano makubwa na timu yake ya Linda Mwananchi, vijana wa Gen Z na Wakenya wote ambao wako tayari kupinga kupandishwa kwa bei ya mafuta. Kabla sijakuwekea ujumbe ama hii video kutoka kwa Babu Owino, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Will further increase the cost of electricity. There's part of electricity in our country that we generate by use of thermal power plants. And in these thermal power plants, we use fuel In these plants. The moment you increase that cost of fuel, it means that the cost of electricity will increase. Increasing the cost of electricity is going to overburden Kenyans. Increasing cost of electricity is also going to increase the cost of production in various factories. In various factories where there's manufacturing. So the cost of production is going to increase, and when it increases, the price of those goods that are produced in those factories are going to increase. When those prices increase, this is going to further increase cost of living in our country. So we want to tell Kenyans that we have a very dishonest regime, a government that is based on lies. We can never trust on them. And we want to warn this government that when this skyrocketing of prices of fuel will be implemented, this is the right time to call for maandamano. That maandamano that we used to say. And you journalists, you agreed with me that maandamano is good. Why did you agree? Because we said kufukuza wakoloni ilikuwa nini? Journalist, ilikuwa nini? Ilikuwa nini? Maandamano. Kuleta multi-party system ilikuwa nini? Maandamano. Kule Gen Z ku deal na the draconian finance bill in 2025 ilikuwa nini? Mbadi kupata kazi ilikuwa nini? Si ni ukweli? So maandamano ndio, hii ndio time nzuri ya maandamano. Hii time ya kuincrease prices za fuel, because Kenyans are already suffering. So if you don't embrace maandamano, wewe mwenyewe utaumia. So I'm so disappointed. Kenyans are disappointed. This is not how we run a government, like a kiosk. Even a kiosk is run in a better way, very organized. This is disorganization of a nation and punishing Kenyan citizens. And alone does not bring fuel to Kenya. There are other sources where we can get fuel. We don't depend. 60% of the fuel that we receive, yes, is coming from that route. But we can change the route. There are other places where we can get fuel. Nigeria here has fuel, correct? The other areas that we have fuel, we were told that the CS who does not understand what type of fuel oil we are getting from Turkana. What are we waiting for? We have other ways of getting fuel. And we want this government to cushion. We want subsidies on these prices of fuel that we are experiencing. Time frame, we are going to communicate. The moment we give an ultimatum, it must be implemented.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa Babu Owino, na ni kiongozi ambaye amekuwa akisimama na wananchi hata katika ile finance bill ya mwaka wa 2024. Ni kiongozi ambaye haku vote yes ama kukubali hiyo finance bill. Vile vile hakukubaliana na impeachment ya Rigathi Gachagua. So huyu ni kiongozi ambaye wananchi wamemwamini kwa kipindi kirefu, na kwa hivyo akisema ni kuitisha maandamano, ujue ya kwamba wananchi watamuunga mkono, na sasa mambo yatakuwa magumu kwa upande wa William Samoei Ruto, kwa sababu hiki ni kipindi ambapo William Samoei Ruto anastahili kuhakikisha kwamba amerudisha imani yake kwa wananchi kwa kuhakikisha kwamba kitu cha kwanza, bei ya mafuta imeteremshwa, gharama ya maisha imeteremka, mambo ya afya yamelainishwa, elimu na vijana wa Gen Z waweze kupata kazi. Lakini unaona sasa hivi tunapoelekea kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027 mambo yameanza kuharibika zaidi, wananchi wameanza kulalamika mpaka wameanza kupanga maandamano kuingia kupinga kuongezwa kwa bei ya mafuta. Nakwambia hapo mtazamaji, lakini sijui wewe kama uko tayari kumuunga Babu Owino mkono kuingia kwenye maandamano kama vile ambavyo wameweza kusema Wakenya wajitayarishe, tarehe zikikuwa communicated, basi Wakenya wajitokeze ili kupinga bei ya mafuta endapo itakuwa haijaweza kushukishwa. Na je, wewe mtazamaji wangu, sijui kama mbunge wako ni mmoja ya wale ambao watasimama na nyinyi watu ambao mliwachagua ama wataegemea kwenye upande wa serikali na kutowasikiliza wananchi kwa mara nyingine baada ya usaliti ambao waliwafanyia wananchi pale mwaka wa 2024 kwenye finance bill na pia kwenye impeachment ya Rigathi Gachagua. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.